Ni siku nyingine tena nzuri ambayo mimi nawe msikilizaji wangu tunakutana katika kipindi hiki cha Badiliko Kamili. Naitwa Pastor Sam Gripper. Ni furaha yangu sana kukualika katika kipindi chetu cha leo cha Badiliko Kamili. Lakini leo nataka tuzungumze kuhusiana na somo ambalo nimeliita umuhimu wa nguvu na mamlaka katika ufalme wa Mungu. Umuhimu wa nguvu na mamlaka katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo hapa tutakuwa tukizungumza kuhusiana na ufalme, nguvu na mamlaka. Kimsingi ni kwamba nguvu na mamlaka ni vitu vinavyotegemeana sana katika kufanya kazi ndani ya ufalme wowote. Na nguvu na mamlaka ni kanuni ya ufalme, labda ningezungumza hivyo. Lakini pia kwa kurahisisha zaidi ningesema kwamba ufalme wowote unaundwa na nguvu na mamlaka, na mtu yoyote hawezi kuoperate katika ufalme wowote pasipo kwanza kujua kanuni ya nguvu na mamlaka katika ufalme husika. Lakini pia hawezi kuoperate pasipo kuwa na nguvu na mamlaka za ufalme husika. Lakini cha tatu, hawezi kuoperate pasipo kujifunza kutunza nguvu na mamlaka yake katika ufalme husika. Kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 12 kinazungumza kwamba ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu na wenye nguvu huuteka. Kwa hapa mambo ya kuyajua ni mawili, kwamba namna ambayo Mungu aliuthibitisha au aliusimamisha ufalme wake, alitumia nguvu na mamlaka yake. Na ili sisi tuoperate ndani ya huo ufalme, lazima tuwe tuna nguvu na mamlaka inayotakiwa kwa ajili ya kuoperate katika huo ufalme husika. Kwa kumbe nguvu na mamlaka vinakupa haki ya kuoperate ndani ya ufalme, lakini pia vinakutambulisha nje ya ufalme kwamba wewe ni mwana wa ufalme. Na nguvu yako na mamlaka yako inadhihirika nje ya ufalme kwa kiwango ambacho wewe utaweza kuruhusu nguvu na mamlaka yako ambazo zinakutambulisha ndani ya ufalme ziathiri maisha unayoishi nje ya ufalme au maisha unayoishi katika ulimwengu wa kawaida, ulimwengu wa mwili kabisa. Ukiruhusu maisha yako ya kiroho au status yako ya kiroho iathiri maisha yako ya kimwili unayoishi, maana yake umeweza kuidhihirisha nguvu na mamlaka ulionayo katika ufalme wa Mungu. Ndio kitu ambacho nilikuwa namaanisha. Sura ya 9 mstari wa kwanza na wa pili kitabu cha Luka, maandiko yanazungumza hivi: akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi, akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. Kumbe kazi yoyote pia hapa tunatakiwa kufahamu kwamba kazi yoyote ya ufalme inamhitaji mfanyaji kazi awe na nguvu na mamlaka ili aweze kuifanya. Pasipo nguvu na mamlaka huwezi ukafanya kazi yoyote ambayo inahusiana na ufalme. Nataka tuzungumze kuhusiana na nguvu. Hii nguvu hasa ni nini? Nguvu ni uwezo wa ndani kabisa. Nguvu ni uwezo binafsi. Nguvu ni uwezo ambao mtu anakuwa nao wa kufanya jambo fulani. Nguvu inafanya kazi sambamba sana na mamlaka, lakini yenyewe siyo mamlaka. Pana tofauti kubwa sana kati ya kuwa na nguvu na kuwa na mamlaka. Mamlaka ni haki ya kufanya jambo, wakati nguvu ni uwezo wa kufanya hilo jambo, lakini mamlaka ni ruhusa au ni haki ya kutumia hiyo nguvu ulionayo. Kumbe unaweza ukawa na nguvu lakini usiwe na haki ya kuitumia hiyo nguvu au haki ya kutenda. Na unaweza pia ukawa na haki ya kutenda lakini huna nguvu ya kutenda. Kwa hiyo hatuwezi kuzungumza kuhusiana na nguvu tukaacha kuzungumza kuhusiana na mamlaka, na hatuwezi tukazungumza kuhusiana na mamlaka tukaacha kuzungumza kuhusiana na nguvu, kwa sababu katika utendaji vyote viwili vinategemeana. Kazi ambayo polisi wanaifanya ni kazi ambayo pengine hata mimi mtu ambaye sio polisi ningeweza kuifanya. Naweza nikawa na nguvu ya kuangalia mali za watu, ya kulinda, kufanya usalama na vitu kama hivyo, lakini nashindwa kufanya kwa sababu pamoja na kwamba ninayo nguvu, sina mamlaka ya kufanya. Sina mamlaka inayoniwezesha kufanya, kwa hiyo siwezi kufanya kwa sababu nguvu nayo, lakini nimepungukiwa na nini? Nimepungukiwa na mamlaka. Na kinachotufanya tuhangaike vyuoni kutafuta elimu mashuleni ni kwamba tunatafuta nguvu. Lakini kinachotufanya tukae chini kwanza kutuma CV na vyeti vya masomo yetu na barua za kuomba kazi katika maeneo mbalimbali ya kazi ni kwa sababu tunatafuta haki, tunatafuta mamlaka ya kuitumia ile nguvu. Kwa hiyo nguvu pasipo mamlaka haitazaa matokeo kama ambavyo mamlaka pasipo nguvu haitazaa matokeo. Kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 15 mpaka 20, maandiko yanazungumza hivi: Bwana umrehemu mwanangu kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana, akapona tangu saa ile. Kisha wanafunzi wake wakamwendea Yesu kwa faragha, wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Lakini pia nataka niunganishe hapo, nisome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19. Sura ya 19 nitasoma mstari wa 13 mpaka wa 16. Maandiko yanazungumza hivi: baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, na waapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuwa wana saba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa. Tunaona matukio mawili tofauti hapa, lakini yote ni ya muhimu. Katika Mathayo tunamwona mzazi ambaye anapeleka mtoto ili akaombewe kwa Yesu, lakini hakumkuta Yesu. Kwa sababu hakumkuta Yesu, akaona okay, hata wanafunzi wake wanaweza kufanya hii kazi. Kwa mpaka hapa, kumbe wanafunzi walikuwa na ruhusa ya kufanya kazi pindi Yesu alipokuwa hayupo nao. Walikuwa na hiyo ruhusa, manake walikuwa na mamlaka, lakini wakafanya ile kazi hawakuweza kuifanikisha. Kwa nini? Kwa sababu walipungukiwa nguvu, hawakuwa na nguvu. Na mara baada ya Yesu kuja akakutana na ile kesi, akasema nyie mmepungukiwa imani, ndio maana mmeshindwa kufanya hili jambo. Kwa kumbe walikuwa na haki ya kufanya, walikuwa na ruhusa ya kufanya, lakini hawakuwa na nguvu ya kufanya. Kwa hiyo hakuna matokeo yoyote ambayo yalionekana. Tunakuja kwa hawa wana saba wa Skewa, kama maandiko yalivyotoka kuzungumza katika Matendo sura ya 19 mstari wa 13, ni kwamba hawa wenyewe walikuwa hawana nguvu wala hawana mamlaka ya kufanya. Wakaanza kulikemea lile pepo kwa jina la Yesu ambalo Paulo analihubiri. Wao wanatumia jina ambalo Paulo akilitumia linazaa matokeo, lakini kwao halitazaa matokeo kwa sababu hawana nguvu wala hawana mamlaka ya kulitumia jina hilo. Kwa kumbe Yesu alipokuwa anawatuma wanafunzi wake wale 12 katika Luka tuliposoma, aliwapa nguvu na haki ya kutumia ile nguvu. Na hii ni nguvu na haki ambayo ipo juu ya kila mamlaka, kiasi ambacho hapana mamlaka yoyote inayoweza kuiquestion nguvu na mamlaka hii. Hivyo msingi wa kuishi ndani ya ufalme wowote na kuendelea kuwa raia wa ufalme au utawala huo ni uwezo wa kupata na kutunza nguvu na mamlaka za ufalme husika. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 19 kinazungumza hivi kwamba ufalme wa mbinguni hauwi katika neno bali katika nguvu. Ufalme wa mbinguni hauwi katika neno bali katika nguvu. Na Mathayo sura ya 13 mstari wa 19 nitairahisisha, nitazungumza katika namna ambayo nilisoma hilo andiko nikalielewa, sasa nalipresent kwako uweze kulielewa hivi. Anasema hivi: kila mtu alisikiapo neno la ufalme na asiwe na nguvu ya kulielewa, mwovu huwa anakuja analitwaa lile neno lililopandwa moyoni mwake, alafu anaondoka nalo. Kwa tendo la mwovu kuja kuchukua lile neno kwa sababu mtu ameshindwa kulielewa, manake anamfanya huyu mtu asiendelee kuwa mwana wa ufalme kwa sababu amepungukiwa nguvu ya ufalme ya kuelewa nini maagizo ya ufalme yanazungumza au nini maagizo ya ufalme yametoa. Kwa hiyo tumeangalia hivyo vitu viwili, nguvu na mamlaka, vyote vinategemeana. Nataka tuangalie kitu cha tatu afu tumalizie somo letu. Tuangalie kuhusiana na ufalme. Ufalme ni nini? Ufalme kimsingi kabisa au kwa urahisi kabisa ili tusicomplicate, ufalme ni utawala. Ufalme ni utawala, lakini ufalme wa Mungu ni utawala wa Mungu ambao yeye mwenyewe kwa nguvu zake ameuthibitisha na yeye mwenyewe kwa nguvu na mamlaka yake anauongoza, kiasi ambacho hata sisi tumetokana na huo ufalme. Kuna kitu cha tofauti sana hapa kuhusiana na falme za kibinadamu na ufalme wa Mungu. Ili falme za kibinadamu ziwepo, ili zitokee, ili ziexist, maana yake lazima kwanza wawepo watu. Yaani wanatakiwa iwepo jamii fulani ya watu, ile jamii ijikusanye, itafute namna nzuri ya kujiongoza na kujitawala na vitu kama hivyo, alafu isimamishe utawala au isimamishe uongozi au isimamishe ufalme hapo. Kwa hiyo hii jamii inakubaliana kuzitii sheria na kanuni zote za ufalme. Watu ndo wanaiweka hii jamii iwepo. Maanake kama kuna mfalme alafu pasiwepo na watu ambao anawaongoza, huyu mfalme siye mfalme. Lakini katika ufalme wa Mungu ni tofauti sana. Ufalme wa Mungu ni tendo la Mungu mwenyewe kusimamisha Mamlaka yake na nguvu yake na utawala wake, tendo ambalo halihitaji mwanadamu awepo ili yeye Mungu aendelee kuwa mfalme. Yeye ni mfalme kabla hata mwanadamu hajatokea, kabla hata jamii za wanadamu hazijatokea, yeye bado ni mfalme. Na cha kukielewa zaidi ni kwamba hizi jamii za wanadamu na vitu vyote ambavyo vinaonekana sasa hivi vimetokana na huo ufalme. Kwa hapa ndo tofauti ilipo. Wakati falme za kibinadamu wanadamu ndo wanazifanya ziwepo, lakini ufalme na utawala wa Mungu ndio unafanya watu waweze kuwepo. Hiyo ndio tofauti kubwa iliyopo. Kwa ufalme wa Mungu ni utawala ambao kutoka huko mwanadamu amepatikana, lakini pia kwa njia hiyo mwanadamu mwenye nguvu na mamlaka ya utawala huo anaweza akaongozwa katika ufalme huo. Lakini pia ufalme wa Mungu naweza nikautazama kama ni uwanja wa nguvu na mamlaka kutumika, kwa sababu nguvu na mamlaka ambayo mtu wa Mungu anazo, mahali pekee ambapo zitatumika na kuzaa matokeo ndani na nje ya ufalme ni katika ufalme wa Mungu. Lakini pia huwezi ukawa na nguvu na mamlaka ambayo ni nje na misingi ya ufalme alafu ukataka kuitumia ndani ya ufalme. Na tutaka kuzungumza nini? Kwamba kila ufalme una kanuni yake ya namna nguvu na mamlaka yake inavyotakiwa kupatikana, kutumika na kutunzwa. Na hii inaitwa Kingdom Principle, ni kanuni za ufalme. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 9 mpaka wa 13, ukaruka ukaenda mstari wa 18 mpaka wa 24, utaona kuna kesi moja ambayo Petro ananisaidia kuielezea. Walikutana na Simon ambaye maandiko anaanza kumtaja kwamba alikuwa ni mchawi akifanya miujiza mbalimbali. Alipoona miujiza ya kina Petro akaitamani, akamwambia kwamba jamani, niuzieni huo uwezo na mimi niutumie katika kufanya kazi zangu. Lakini kitu ambacho Petro alimjibu akamwambia kwamba karama za Mungu hazipatikani kwa mali. Hii ni kanuni ya ufalme na ndio point ambayo inanisaidia kuelezea kwamba kila ufalme una kanuni yake ya namna nguvu na mamlaka yake inavyotakiwa kupatikana, kutumika na kutunzwa. Ye Simon katika ufalme wake alikuwa anaweza kununua nguvu, alikuwa anaweza kununua mamlaka, alikuwa anaweza kununua na kuuza uponyaji, alikuwa anaweza kufanya hivyo. Lakini katika ufalme ambao kina Petro alikuwa akifanya hiyo kazi, hakukuwa na hiyo biashara ya kuuza wala kununua nguvu. Na ukiangalia msingi wa mafundisho ya Yesu tangu akiwa ameianza kazi hata mara baada ya kufa na kufufuka, ulikuwa upo katika swala zima la ufalme. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 3 anazungumza kwamba hata mara baada ya Yesu kufufuka alitumia karibia siku 40 akiwafundisha wanafunzi wake kuhusiana na habari za ufalme wa Mungu. Kwa hii inaonyesha kwamba ufalme wa Mungu ilikuwa ni fundisho la msingi sana ambalo Yesu alikuja kulifundisha au alikuja kuweka miguu yake hapo ili kuweza kusimamisha msingi mzuri juu ya huu ufalme ambao unahusiana na nguvu na mamlaka katika kumtumikia Mungu. Ndio naweza nikazungumza hivi katika namna fupi. Na hata alipokuwa akiwafundisha wanafunzi wake kuomba, aliwafundisha hichi kitu akisema kwamba ombeni kwamba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Kwa ufalme ilikuwa ni theme kuu, ilikuwa ni fundisho kubwa na kuu ambalo Yesu alitumia muda wake mwingi sana kulifundisha. Na msingi wa matumizi na madhihirisho ya nguvu na mamlaka ndani ya ufalme umefungwa katika kanuni za ufalme kama ambavyo nimetoka kuzungumza. Na wiki ijayo katika kipindi kijacho nitazungumza kuhusiana na kanuni kubwa tatu za ufalme, kanuni ambazo zinaweza zikakurahisishia uwezekanaji au uwezekano wa kupata nguvu na mamlaka ya ufalme wa Mungu, lakini zaidi wa kutumia nguvu na mamlaka ya ufalme wa Mungu, lakini zaidi kutunza nguvu na mamlaka na pia kudhihirisha nguvu na mamlaka ulizonazo katika ufalme wa Mungu. Vitu hivyo vitatu au kanuni hizo tatu ni: kwanza kuna kanuni ya upendo, lakini pili kuna kanuni ya utii, na tatu ipo kanuni ya maombi. Hizi kanuni kubwa tatu ni kanuni pekee ambazo zinaweza zikakuwezesha kupata, kutunza na kutumia nguvu ambayo upo nayo katika ufalme. Mungu akubariki sana kwa kunisikiliza, na maarifa ambayo Mungu ameachilia siku ya leo yakawe ni sehemu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Naitwa Pastor Sam Gripper. Ubarikiwe sana. Kwa maombi, maombezi, ushauri au kuwa mmoja wa wafanikishaji wa kipindi hiki, wasiliana nasi kwa namba 0657670972. Kipindi hiki kinaletwa kwenu kwa udhamini wa marafiki wa Total Transformation Youth Ministry.